Selemani, basi wewe nenda, nishajua shida iko wapi.
Wanafunzi wachawi, wanafunzi wa ajabu, wanaruka juu sana, wanaleta miujiza.
Halo kiongozi. Nimekupigia simu kukujulisha kuwa mimi kuanzia leo sio mwalimu. Zomboko. Kiongozi, nitakupigia, wala usina wasiwasi. Zomboko, ni wewe?
Amerudi. Unajua wanafunzi wamekupoteza. Karudi mzima afya, tunamuona.
Zomboko, ni wewe?
Kuna nini bwana?
Ni yeye.
Sisi tulijua umekufa.
Nimekufa?
Ha? Kwani hujui? Hey.
Mbona mnanichanganya kivipi yani?
Tujue wanafunzi wamekumaliza.
Nani animaliza mimi? Yaani mimi animalize? Nyinyi mna matatizo. Kwanza mimi hizo imani zenu mimi siziamini. Headmaster baba, samani sikukuaga. Mimi niliondoka kwa matatizo yangu binafsi. Nikaondoka kwenye familia kimya kimya kwa sababu ilikuwa ni dharura. Nimekaa zangu kwa siku mbili ila sijapotezwa na mtu yoyote. Yaani Zomboko nipotezwe na wale vichaa? Ala. Bwana. Ebo. Mnanichukuliaje mimi? Mwalimu, naomba nikaendelee na majukumu yangu. Na kama nikikuta kuna watoto wengine bado na nidhamu mbovu, basi bakola na adhabu nyingine.
Nenda kachape kazi mwanamume.
Jamani, inawezekanaje?
Ndio imeshawezekana sasa.
Jamani, Mwalimu Zomboko karudi. Mmemuona?
Tumemuona.
Tumemuona.
Tumemuona. Kiukweli jambo la kumshukuru Mungu. Kikubwa karudi buheri wa afya. Tumshukuruni Mungu.
Ni jambo ambalo hatutarajia kabisa.
Sio siri.
Guys, Teacher Zomboko is back again.
So right.
Jamani, mimi naona kabisa yule sio Teacher Zomboko yule. Lazima ni watoto wamejibadilisha wale. Unaona itakuwa ni wazo la kijinga.
Teacher Zomboko ni nani huyu? Zomboko ni nani? Teacher Zomboko ni nani? Kwani Zomboko ni nani? Teacher Zomboko ni nani huyu?
Zomboko. Unakwenda wapi?
Naingia darasani kwangu hapo.
Kwenye darasa lako wanafunzi wote hawapo.
Wameenda wapi tena?
Wamefukuzwa na wale wanafunzi wachawi wale. Wanadai kuwa leo wanataka kubaki peke yao, hawataki wakae na mwanafunzi yoyote yule. Wanasema kwamba wanawapigia kelele. Hivyo basi tumeamua kuwagawanisha katika madarasa mengine, na kama unataka kufundisha ni bora ukafundishe katika madarasa hayo.
Eh? Bwana.
Kwa hiyo wanafunzi kwenye darasa langu wamefukuzwa wote.
Ndio maana yake.
Ala. Eh bwana. Kwa hiyo hao wanafunzi washenzi washenzi wapo au wameshaondoka?
Bado wapo, lakini naomba usiende kuingia, maana watakufanya kitu kibaya sana.
Kitu kibaya gani? Wamfanyie nani? Mimi Zomboko? Wewe unijui vizuri mimi wewe. Si wapo mdarasani?
Eh, wapo.
Okay, sawa. Ala. Ebo.
Teacher Zomboko ni nani huyu? Zomboko ni nani? Teacher Zomboko ni nani? Kwani Zomboko ni nani? Teacher Zomboko ni nani huyu? Zomboko ni nani? Teacher Zomboko ni nani? Kwani Zomboko ni nani?
Nyinyi vichaa, nataka mniambie ni nani aliyewaruhusu muwafukuze wanafunzi kwenye hili darasa langu?
Wewe nikakupa ruhusa kumpiga huyo?
Wewe unasemaje wewe? Eh? Wewe unanijibisha mimi? Alo, nyinyi mmenisahau eh? Eti mmenisahau nyinyi, si ndio? Ina maana kuwa kumbe mimi nikiondoka nyinyi uwaga mnageuza hii shule kama ni ya kwenu, si ndio? Uwaga mnajifanyaga nyinyi kama ni walimu. Alafu hivi walimu kwenye shule hii ni wana akili kweli? Hivi nakuwaje mtu mzima mwenye akili zako kaendeshwa na vitoto vijinga vijinga kama hivi? Eti wachawi. Wachawi mtakuwa nyinyi? Ni ujinga ujinga na upumbavu upumbavu tu, shenzi tu. Nyie shenzi nini? Sasa nasema hivi, uchawi mwisho kwenu, shuleni kila mtu mtiifu. Pumbavu zenu. Makola zile. Haya we, shika pale. Shika pale we mtoto, usinitafutie lawama mimi. Sogea hapa. Njoo hapa. Njoo hapa wewe. Jamani, njoo hapa. Shika hapa. Ah! Ah! Mungu nipe uvumilivu, hasira zisinizidie nikawaumiza hao watoto. Shika! We kamata hapo. Nyinyi si wachawi, si ndio? Leo ndo nataka nione sasa huo uchawi wenu. Kamata hapo. Shika. Shika hapo. Wewe usiniangalie angalie, shika hapo nimekwambia.
Umefanya nini? Umefanya kitu gani wewe?
Kwanza samahani. Kipindi unanipa barua, mimi mwenyewe headmaster alinipa kazi ya kufuatilia wanafunzi wenye mahusiano darasani. Hivyo basi, badala ya kuchukua ile barua niweke kwenye shati ili nimpelekee Madamu Iti, alafu ile hela ulionipatia nichanganye na zile barua nimpelekee headmaster. Yaani nimejikuta ile hela ndo naweka kwenye shati na ile barua nachanganya na zile barua zingine. Yaani nimejikuta nikichanganya mafaili kabisa. Kwa hata sikufanya kusudi.
Umeharibu kila kitu. Yaani mambo yote yameharibika. Lakini naona kijaribika kitu kwa sababu ujio wa Ticha Zomboko umebadilisha mambo yote. Nadhani hata kichwani mwa headmaster jambo atakalokuwa analiwaza ni ujio wa Ticha Zomboko. Maana yeye ndio habari ya mjini kwa sasa na shule nzima inataharuki kwa hilo.
Mwalimu Selemani, hivi hicho ulichokifanya ni nini? Huoni kama unajizalilisha?
Hakuna cha kujizalilisha kwenye mapenzi. Mimi nilichokifanya wala sio kitu kibaya. Nilikuwa nafikisha hisia zangu tu, yaani kile kilichokuwa ndani ya moyo wangu ndicho nilichokuwa nakifanya. Lakini sioni kama nimefanya kitu kibaya. Ni vile tu imemfikia mwalimu mkuu.
Lakini kiujumla sioni kama nimejidhalilisha hapo.
Sasa kama lengo lilikuwa ni kunifikishia yale huko moyoni, ulishindwa kunifuata? Huo si ushamba huo? Hayo ni mambo ya kizamani. Wewe sasa hivi una utoto gani wa kushindwa kunifuata kuniambia? Mpaka kuniandikia barua, mpaka yanafika ofisini. Wote tunaonekana hatuna akili timamu.
Ah, yaliyopita si ndwele, tugange na yajayo. Vipi? Umenifikiria? Jibu langu vipi?
Hebu kwenda huko, umeshanizalilisha huko afu sasa hivi jibu langu jibu gani? We vipi?
Wesa, kwani nilikwambiaje? Si nilikwambia kila unaponiona uje ufute viatu vyangu?
Kwenda zako huko, wala unitishi kwa lolote. Yaani mimi na utu uzima au nije nilambe viatu vyako? Tena unikome wewe, mwanafunzi mjinga sana. Nitakuchalaza mikwaju mpaka ukome wewe.
Ha? Unaona mjibu nani hivyo?
Nakwambia wewe.
Ah, kwa hiyo mama kunijibu mimi hivyo. Sasa nitakuonyesha.
Sikiliza, au nitishi kwa lolote wewe. Hapa hakuna cha uchawi wala hakuna cha nini. Ticha Zomboko ndo habari ya mjini.
Wewe, mbona namjibu hivyo yule mwanafunzi? Unatafuta balaa?
Balaa gani? Wale saizi hawana maajabu yoyote. Kama wamemshindwa Ticha Zomboko, hiyo inamaanisha hawana jipya saizi, hawana nguvu yoyote.
Nafikiri kama amemshindwa Ticha Zomboko, haya na wewe atakushindwa? Au unadhani Ticha Zomboko yeye anaweza kutulinda sisi wote hapa? Mwenzako anajilinda yeye kama yeye kwa sababu ana kinga zake. Au uliambiwa Ticha Zomboko yeye mganga kwamba anaweza kulinda shule nzima? Sasa wewe unachokitafuta utakipata. Nenda kamuombe yule mtoto msamaha, la sivyo utaisha.
Hapo kweli nimejichanganya eti eh? Ngoja nikaombe msamaha.
Wewe msubiri kwanza. Unataka kufanya nini? Wewe umeniambia mimi sina lolote, kwa hiyo niache.
Nahisi leo nimeamka vibaya leo. Tena nahisi kuna mtu kanipa akili zake, maana zile hazikuwa akili zangu zile kabisa yani.
Bwana. Ase, nilichokiona hapa ni macho yangu au ni nini? Selemani, imekuwaje?
Yaani usichokijua huyu mwanafunzi ni mchawi huyu. Na alishaniamrisha nifanyage hivi kila ninapomuona. Yaani ukikataa, alishasema ya kwamba kitatupata kitu kibaya. Sasa na sisi kwa kuokoa maisha yetu inatubidi tufanye hivyo tu. Lakini pia wao ndio mamalikia wa shule hii.
Bwana. Ala. Ebo.
Teacher Zomboko ni nani huyu? Zomboko ni nani? Teacher Zomboko ni nani? Kwani Zomboko ni nani? Teacher Zomboko ni nani huyu? Zomboko ni nani? Teacher Zomboko ni nani? Kwani Zomboko ni nani?
Mizimu ya ukae, mizimu ya wachawi, kwanza kabisa tumekuja kushukuru kwa kipindi cha katikati mlichotusaidia mkampoteza yule mwalimu. Lakini licha ya msaada mliotupa wakulu, yule mwalimu amerudi tena tena, amerudi kwa kasi ya ajabu. Amekuwa kama chizi wakulu, amekuwa mwenda wazimu, hasikii lolote. Tunaomba mlivyotusaidia mwanzo, mtusaidie tena wakulu, kumpoteza kabisa yule mwalimu wakulu.
Kwanza niambie tu, hamna msaada wote tuliotoa. Ndiyo, kwa sababu yule mtu hakupotezwa wala hatujampoteza. Aliondoka kwa sababu zake mwenyewe binafsi, wala hakuna chochote sisi tulichokifanya.
Sasa mbona siwaelewi wakulu? Kwa hiyo hii hali itaendelea tena kama zamani?
Kama vile vile nilivyowaambia. Subirini siku zetu zifike, nguvu zetu zitarudi. Ila kwenye kipindi hiki tutasaidia kwenye upande wa njozi. Tutakuwa tunamwotesha ndoto mbaya kupunguza makali. Japokuwa mlisema hiyo haijasaidia chochote. Kwa hiyo mimi nashauri kama nilivyowaambia mwanzo, subirini siku zifike, nguvu zetu zitarudi kwa elimu. Lakini sisi sio sababu yule mwalimu kuondoka au kupotea. Aliondoka kwa sababu zake mwenyewe binafsi.
Mama.
Nafikiri mmesikia mizimu ilivyosema. Nilishawaambia hapo nyuma kwamba kuweni wapole, balini ujinga mpaka hapo nguvu zetu zitakaporudi. Mnachotakiwa kufanya, msishindane kabisa na yule mwalimu kwa sababu mtaumia nyinyi wenyewe. Kwa sasa hamna nguvu, mtakuwa muwe wapole. Sawa wanangu?
Ah mama, itakuwa ni aibu kubwa sana ambayo hatuwezi kuvumilia. Yaani mara 10 tusiende shule mpaka tutakapopewa nguvu zetu, kuliko tukaenda kupata hiyo fedhea.
Sasa kama hamwezi kunyenyekea au mna nguvu nyingine za ziada ambazo mimi sizijui. Mizimu imeshasema hamwezi kupata nguvu mpaka pale itakapotaka yenyewe. Sasa nyinyi mnachotaka kupambana ni kitu gani?
Mama, bora tusiende shuleni kuliko kwenda shuleni kwenda kudhalilika na yule mwalimu tena. Ah, hapana.
Kweli mama, kwa sababu shuleni tunaheshimika mno. Sasa tuende tena tukaanze kuleta heshima hizo si fedhea jamani?
Kwa hiyo mmeamua hivyo, hamtoenda shule mpaka hapo mtapopewa nguvu zenu, si ndio?
Ndio mama.
Alafu kingine mama, afu hiyo mizimu kama wamemshinda yule mwalimu sio aseme? Haiwezekani mganga wamgeuze kuwa kuku. Siku ile Mela askari amekuja pale shuleni wamemfanyia vitimbo, askari kakimbia. Kwa nini yule mwalimu anamshindwa? Wao tu wa kweli bwana, wasituchoshe hapa.
Wewe usitake kuleta laana ambayo huwezi kuibeba. Unaiongelea mizimu, mizimu ina taratibu zake. Nyie fanyeni taratibu mlizoambiwa tu, sio kuanza kuongelea ongelea mizimu.
Kuna ukweli usemwe tu mama, kama wamemshindwa yule mwalimu hawamwezi, wewe wawazi tu jamani. Tunazungushiana.
Hayo mambo ya mizimu achaneni nayo, msitaki kuleta mabalaa mengine. Mimi nimekubaliana na nyinyi kwamba mtoenda shule mpaka hapo nguvu zenu zitakaporudi. Kwa hiyo kaeni hapo, nguvu zenu zikirudi mtaenda kuonyesha huo wanawake wenu, lakini kuongelea mizimu haswa wewe Lita, we tengua hiyo kauli yako.
Sawa mama.
Wanafunzi wachawi, wanafunzi wa ajabu.
Habari yako mama? Ni siku moja imepita sasa bila hawa watoto kuja shule. Shida itakuwa ni kitu gani? Maana sijapewa taarifa yoyote mimi kama mwalimu.
Wewe uambiwe kama nani?
Ina maana mimi unifahamu ni nani? Sikiliza mama, nikwambie kitu. Mimi sijaja hapa kwa ajili ya kubishana na wewe wala kugombana na wewe. Nilichokifuata ni kitu kimoja tu. Nichukue hawa watoto niondoke nao shule sasa hivi.
Wewe unajua ni sababu gani wasababisha wasiende huko shule?
Hawana sababu yoyote wala hawana changamoto yoyote ambayo imewasababisha wasije shule hawa. Wangekuwa na changamoto yoyote wangenipa taarifa mimi mwalimu wao wa darasa au mwalimu yoyote yule. Ila kukaa kwao kimya na kutokutoa taarifa kwa mwalimu yoyote yule inaonyesha kuwa wamedharau na wamefanya makusudi. Sasa mimi sitaki kugombana wala kubishana. Ninachokifanya, namchukua huyu naenda nayo shule, alafu huyo mwingine huyo nitamrudia.
Wewe mwalimu unanitafuta wewe? Unachonitafuta. Hey, wanengeneka wewe. Hey, ha! Wewe. Ha! Ha! Hey. Ha! Yaani ameenda naye.
Ivi mkaluka unu kamenyanye. Kamenya kisi. Nibilikilwa chikomati chipisi. Ntakwanyola na munwanye. Ha! Hey, subiri.
Wanaleta miujiza.
Wanafunzi wachawi hayawe.
Hayawe.
Leo sihitaji kuongea na mzimu ukiwa kwenye umbile la kitoto. Nahitaji kuongea na mzimu ukiwa kwenye umbile la utu uzima. Mzimu hii imekaaje? Unajua haiwezekani wanangu wanapokutana na majanga, mfano mganga amekuja mmemgeuza kuku, mapolisi wamekuja kuwakamata watoto wangu wawapeleke jela, mmewasaidia. Lakini kwa nini kwa huyu mwalimu imekuwa ni ngumu kuwasaidia? Tulijua mara ya kwanza alivyopotea nyinyi ndio ilikuwa sababu ya yeye kuondoka. Kumbe la, hamkufanya hivyo, na nyinyi wenyewe mmethibitisha hilo kwamba mkuhusika na kupotea kwake. Sasa msaada wenu mbona nyinyi haueleweki? Mara kuna upande unapatikana, upande upatikani. Yule mwalimu mmeshindwa kumfanya lolote mpaka anakuja kunifanyia vurugu nyumbani kwangu, nyinyi mkiwa mnaangalia tu, eh? Mzimu, sitaki kuwavunjia heshima, ila nauliza, mmemshindwa?
Kwanza natakiwa mfahamu ni jukumu letu sisi kuwalinda wakati wa matatizo.
Sasa si ndio hilo tatizo lilotokea? Huyo mwalimu ndio tatizo kubwa, mimi na familia yangu, yeye ndio kikwazo.
Hapana, hapana, yeye sio tatizo. Matatizo tunazungumzia sisi ni yale matatizo makubwa makubwa. Kwa mfano, yule mganga alipokuja angewachukua watoto na kuwapa kifungo cha maisha, angewachukua na kuwatia kwenye chupa na kwenda kuwatupa baharini. Isitoshe, wale polisi walipokuja wangewapa kesi ya mauaji, wangekwenda kuhukumiwa kifungo cha maisha. Hayo ndio matatizo tunaongelea sisi na mambo mengine makubwa makubwa. Lakini unapoongelea swala la kuchapa watoto shuleni, hilo sio tatizo, ni adhabu ambazo ni za kawaida na ni adhabu ambazo wanapewa na wanafunzi wengine, sio wao tu. Na hata wakipewa adhabu hakuna kinachoharibika kwao, hawaathiriki na chochote, tofauti na vile vitu vingine vingetokea vingeleta matatizo kwao. Sasa kwa vile wao wamejitengenezea namna ambayo hawataki kupigwa, hawataki kufanya kazi, wakataza kufanya hilo, lakini sisi sasa hatuwezi. Kuna muda inatakiwa dunia tuiache ijiendeshe yenyewe, na linapotokea swala la kuwadhuru watoto lazima tusimame, kwa sababu sisi hatujawapa hizo nguvu ili watoto wasiadhibiwe shuleni. Tumewapa hizo nguvu ili wajikinge. Hivyo ndio chama kinataka. Kwa hiyo hivyo vingine ambavyo mmeamua kujiongezea wenyewe, hivyo ni vya kwenu. Sisi tutasimama pale pale ambapo tunastahili kusimama.
Oliemwe kama mtakunisakilanye anye nikola atiki babura eh? Wakaruka mnisakile hata mutu aotoera.
Wanafunzi wachawi.
Ticha, hawa ndo wanafunzi waliochelewa kuja shule kwa siku ya leo.
Safi sana, umefanya kazi nzuri. Unaweza ukaingia darasani ukaendelea na masomo. Haya, nyinyi wachelewaji, shikeni hapo chini hapo. Ah, wewe na mchelewa, kimbia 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 kimbia. Lala hapo chini, jiunge na wenzako hapo. Ya, laleni chini wote hapo.
Wewe na mchawi changamka, wewe ndo kawaida yako wewe, mshenzi sana wewe. Kimbia, changamka. Haya, laleni chini wote hapo. Wote. Haya, wewe shika vizuri hapo. Shika, shika.
Mwalimu, naomba unisamehe. Imetokea tu bahati mbaya nikachelewa, lakini siku nyingine nitajitahidi nitawahi.
Wewe unafikiri mimi siwajui nyinyi vizuri? Kwanza yule mwenzako yuko wapi na yeye?
Yupo huko.
Wapi?
Yupo huko nyuma.
Anakuja kama misi, si ndio? Sawa sawa. Leo mtaisoma namba, ashike, wewe shika hapo.
Yaani mwalimu, kuanzia sasa hivi na kweli nitabadilika. Nitakuwa mpole. Yaani mwalimu, sasa hivi tumepanga kile utakachoniambia nitakifanya, sitaleta tena jeuri. Sasa hivi sitakuwa mtukutu tena. Mwalimu, sasa hivi sitakuwa tena mjeuri. Nitakuwa nafanya vizuri. Sitakuwa tena nawakaidia. Nitakuwa nakuja asubuhi mapema shuleni. Nitakuwa sichelewi tena. Madam, sasa hivi nimebadilika. Sitakuwa tena na wajeuria. Sitakuwa tena na dharau. Nitakuwa na waheshimu. Sasa Selemani, niombe msamaha. Sasa hivi nimebadilika. Sitakuwa tena mjeuri. Msamaha. Niamini.
Unaweza kwenda, nimewasamehe.
Asante mwalimu.
Teacher Zomboko ni nani huyu Zomboko ni nani? Teacher Zomboko ni nani? Kwani Zomboko ni nani?
Wanafunzi wachawi, wanafunzi wa ajabu, wanaruka juu sana, wanaleta miujiza.